Kocha, habari yako?
Namshukuru Mungu, na uko poa?
Namshukuru Mungu, nimefurahi kuona
Na mimi pia long time.
Kabisa miaka hiyo huko kabisa.
Tunapambana kama ambavyo unapambana
Nilikuwa kadogodogo wakati ule.
kabisa. Umekuwa kwenye hizi ushakuwa experience hivi.
Asante bwana kocha. Sasa kocha, tuzungumzie pengine tuanzie na eneo la uteuzi wako, jinsi ambavyo umekuwa, ilikuwaje, umelipokeaje na namna gani jinsi umekuwa mpaka jambo limekamilika.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri ni kama ambavyo umetangulia kusema nimekuja hapa, nafikiri nimepata hii fursa. Ilikuwa sio rahisi, ilikuwa ni ngumu kuamua, manake ukitizama majukumu ya timu ya taifa na vitu vingine vingine. Lakini after all nimekaa na washauri wangu na baadaye nafikiri wamenishauri positive. Kwa hivyo haikuwa rahisi kama ambavyo umesema, lakini ni fursa sometime unapopata nafasi baadhi ya maeneo inabidi uitumie. So kwa hivyo mimi nafikiri ni maamuzi sahihi kuja kutrain, kuangalia kile ambacho nacho naweza kuwapa Simba kwa sasa, that is fine.
Sawa, umepata nafasi ya kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja, unafikiri kitu gani ambacho umekiona na pengine umeanza nacho katika uwanja wa mazoezi?
Nafikiri kuna vitu vingi vya kuadapt, lakini muda umekuwa mchache. But what I think after first training section, nafikiri mna wachezaji wazuri ambao unahisi wanaweza kufika yale malengo, sio kubwa ambacho tumekwambia, tumejaribu kuzungumza nao wasahau ile pressure ambayo ilikuwa hapo. Mwalimu of course amekuja na mwalimu lakini maisha ya mchezaji ndio yako hivyo na walimu ndio tuko hivyo. Leo anakuja au kesho anakuja mwingine, hata mimi itafika time nitaondoka. Kwa hivyo wawe professionalism zaidi, sio asiwe kwa sababu mimi nimeletwa na mwalimu alafu tena akanafikiri kitu chengine, atakuwa hawezi kukua kimpira. Lakini kitu ambacho nimefurahi, wamepokea vizuri, wamefanya mazoezi vizuri, wana wazi, na inanipa nguvu kwa quality ya aina ya wachezaji ambao wapo, sio.
Sawa, mwalimu, umeiona mechi ya kwanza ya CAF tukiwa ugenini, lakini pia plus maandalizi ambayo umeanza nayo leo kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu ndio jukumu kubwa ambalo lipo mbele yako. Tuna nafasi ya kufanya vizuri.
Okay, nafikiri muda umekuwa mchache ukilinganisha na mechi ambayo ya pili ipo, na actually tuwe wa kweli, maana hatukuwa na performance nzuri mechi ya kule Botswana. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia kile ambacho kilifanyika, kuna weakness and strong point ambazo zilionekana pale, na nafikiri tuna mechi ya ligi hapa pengine kesho kutwa. Kwa hivyo nafikiri tutajaribu kutrain ili kuangalia mechi ya ligi tuna improve vipi, lakini nafikiri ni kujipanga vizuri tu, hakikisha hizi mechi ambazo international games ni mechi ambazo ziko more tactical nafikiri. Kwa hivyo nafikiri aina ya wachezaji ambao tunao, mimi nafikiri tutafanya vizuri katika mechi inayofuata.
Mashabiki wa Simba wanatamani kukusikia kwa mara ya kwanza ukizungumza nao.
Kwanza niwapongeze, sio wamekuwa ni mashabiki ambao for me ni mashabiki ambao wako vizuri, maana yake wako vizuri sometime ni mashabiki wa mpira, hata timu yao wanafanya vizuri bado wao wanaendelea kuisupport hizi. Kuna timu nyingine zikifanya vibaya tena watu wanagawana matawi. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwao, na ndo mpira duniani uko hivyo. Kwa hivyo ni mashabiki wazuri, wanajua mpira, wapo na timu yao wanaenda nayo, na naamini kwamba wana kiu ya kufanya vizuri wakiwa wamoja. Tukiwa wamoja, nafikiri yale zile ndoto zao zinaweza kuwa msimu huu.
Nashukuru sana.
Asante sana.